Na mtazamaji, tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja katika siku muhimu sana ya taifa letu la Kenya, siku ambayo ndio itakuwa inatoa mwelekeo tunaelekea vipi katika mwaka wa 2022 na mwaka 2023, siku ambayo wale wote ambao wanawania nyadhifa tofauti tofauti wana imani kwamba ndoto walizonazo, ahadi walizonazo watazitimiza kutokana na yale ambayo watakuwa yanasomwa leo na Waziri Ukur Yatani. Nafikiri tumezungumza mengi nikiwa na ndugu zangu Philip Kekai, Makoa Njana na Emmanuel Atamba, lakini kuna kitu kimoja tutazungumza kuhusu deni. Tuseme deni lipo, deni kidogo tutazungumza, lakini ipo nidhamu ya matumizi ya pesa na ipo nidhamu katika ukusanyaji wa kodi. Hapo kwa asilimia kubwa, nyinyi kama wachanganuzi na kama wataalamu, tumefeli kama taifa ama tupo katika mstari wa sawa?
Labda Rashid, nitasema hivi, bajeti tunaitengeneza vizuri sana, tunafuata sheria ya kuitengeneza, lakini kuna mshikamshike wakati tunapoanza kufanya ile tunaita kwa kimombo implementation, kwa sababu kulingana na zile ripoti tunapata kwa Auditor General na zile zingine, kuna tabia ambayo si nzuri sana katika matumizi ya hela za kiserikali. Pili, utapata ya kwamba haya madeni tunapoyapata hatuelezi wananchi vizuri. Sisi tunayapata, tunayachukua, serikali inayachukua, sisi ni kupata tu habari ile. Kama sisi taasisi ya wahasibu tumekuwa tukichangia sana kwamba tukuwe na ile Public Debt Authority, ofisi ambayo iko independent, ambayo inachambua, inasema kweli kuna deni hili na tunaweza kufika pale. Pili, bunge lina uwezo sana katika mambo ya utekelezaji wa tuseme miradi na bajeti yenyewe, lakini tunapofika pale kwa implementation, utapata kwamba mkaguzi wa vitabu vya serikali anapotoa habari yake na inafika bungeni na si kwa kisiasa, utapata kwamba mambo mengi yanaachwa tu, wabunge wanaya ile Public Accounts Committee, Public Investments Committee, inaenda in circles. So utapata kwamba tuna sheria nzuri sana ya kutengeneza bajeti, lakini ile mfumo wa kuifuatilia, kuitekeleza ni jambo ambalo lina kera kidogo.
Kutekeleza,
Linakera kwa sababu utapata kwamba pesa zingine kama hizi subsidy kuna hela, lakini utapata mbolea kwa mfano, ile subsidy imechelewa, wakulima wanapohitaji hamna. Unapata ile hela ambayo inafaa iende kwa counties hazifiki kwa wakati mzuri, so ina affect ile implementation. Na inapofika pale of course serikali na shida za collection kidogo, ile exchequer inakuwa ni shida kidogo, so counties zinachelewa kupata pesa kweli. Lakini tunapofika pale tunapata tatizo lingine, si sasa public debt, sasa kuna ile shida ya pending bills ambalo bado ni mzigo kwa serikali ya county na serikali ya kitaifa. Na zile pending bills, Rashid, zina umiza mwananchi wa kawaida ambaye anafanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. So unapata kwamba tumetoka na shida kule juu na tunateremka mpaka kule chini, tunamuua ule
tumegatua shida.
Tunamsumbua ule mwananchi wa chini ambaye anafanya biashara na serikali ya kaunti na hata ile ya kitaifa. Lakini pia nina jambo moja tu ningependa kueleza kuhusu counties. Wanapotengeneza bajeti yao, wanaonyesha kwamba watapata ushuru wa kutosha, kwa hivyo inaongezwa pale, na wanapokuwa na ile budget basi wanaweka miradi, na inapofika wakati wa kuanza zile miradi hawana hela. Sasa ile tunasema budget ya kaunti fulani ni bilioni 16. Serikali kuu inafaa ilete bilioni ngapi? 14. Ile bilioni 2 ama milioni 2 wanasema wao watapata. So wanatengeneza budget, wanaweka miradi wakitegemea ile hela. Contractor anaanza kazi.
Tegemea kwamba atalipwa, lakini inapatikana kwamba hawezi kuokota ule ushuru ukafika pale, so ile bado ni pending bill tu. So katika hali hiyo tunawaumiza wananchi kule chini na popote.
Naam.
Kwa hivyo implementation ni shida kiasi ya utekelezaji.
Lakini utekelezaji na katika utekelezaji ambao unaweza kuzungumza, maana kwa tunapata hakikisho Makoa, nitakuletea swali ni kwamba katika haya madeni ambayo tunayachukua, tunasema kwamba kuna deni ambayo unaangalia riba yake ikoje, interest yake ikoje, na kuna deni unaangalia nalilipa kwa muda gani, ni deni la muda mrefu ama muda mfupi, na je, endapo tutashindwa kama taifa athari zake ni zipi?
Yes.
Kwa mfano, kuna Mkenya anahoji kwamba tulitumia pesa nyingi tu kutengeza masuala ya SGR, lakini Mkenya anajiuliza, je, taifa imerudisha kiwango cha kutosha cha kujivunia yale yaliyochukuliwa kuweza kutekeleza mradi? Ndio baadaye mkisema mnachukua pesa kutekeleza miradi mingine, Mkenya aseme ni sawa, maanake tuliona kwamba tulikopa tukafaulisha, kwa hiyo hakuna shida. Lakini kuna hofu ya kwamba tunachukua kutekeleza miradi, lakini matunda katika ile miradi pia haipo.
Nafikiri nianze kwa kueleza kwamba nchi hii yetu ilikuwa na mpangilio, mfumo wa muda mrefu wa Vision 2030. Ni vizuri nchi ikiwa na mfumo kama huo, kwa sababu wachanganuzi na wale ambao wanashughulika na masuala kadhaa wanaleta mpango ambao unatoa ratiba, hata kama ni miundo msingi, hata kama ni reli, hata kama ni port mahali tunaingizia bidhaa, inakuwa iko katika mpango wa muda mrefu. Kwa hivyo inakuwa rahisi serikali kujipanga vile itakavyo leta rasilimali pamoja, alafu ianze kutekeleza. Wasiwasi nilionayo ni kwamba naona kama tumefanya miradi mikubwa mikubwa ambayo haiwiani moja kwa moja na yale malengo makuu ya taifa. Kwa hivyo inaleta mzigo mzito. Pili niseme kwamba pia ni vizuri tueleze Wakenya waziwazi kwamba miradi kama mradi wa reli si mradi ambao unaweza ukawekeza leo alafu pengine miaka miwili mitatu iweze kuwa imerejesha. Ni mradi ambao unachukua muda mrefu, pengine miaka 20, miaka 30, na pengine pia huenda isirejeshe hiyo hali, ile fedha ambazo zilitumika, kwa sababu kuna miradi ambayo serikali inatekeleza ambayo tunasema iko na strategic interest, ni ile ya kusaidia biashara ifanyike, sio kwamba mradi mwenyewe huenda ukarejesha. Nikimalizia kwa hiyo hoja ni kwamba wakati tunakopa kuna zile umesema kwa long term loans kwa almaarufu katika lugha ya Kiingereza, lakini wakati unadaiwa kulipa ile malipo ya riba ya kila mwezi na unafika katika sehemu mbaya ambayo tumefika kama taifa, tumefika kiwango ambacho inatubidi sasa tuombe in the local domestic market tuweze kulipa madeni ya nje. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni hali ya mshike mshike, kwa sababu umeanza kukopa ili kulipa madeni, na itahitajika, na ni vizuri tueleze Wakenya waziwazi kwamba itahitajika hapa mbele tujifunge kamba na tuweze kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa magumu. Kwa mfano, huenda tuseme tupunguze hali ya ajira, huenda tuseme tupunguze hii miundo misingi ambayo tayari iko katikati imalizwe, lakini ingine isianzishwe.
Isubiri kwanza mpaka tumalize deni.
Isubiri kwanza hali tupunguze deni lirejee katika mahali tunaweza tukalimudu vizuri, ndiposa tuanze tena. Na ndiposa Wakenya wanapochagua serikali lazima tuangalie katika zile manifesto zao. Iwapo mtu anatuahidi kwamba yake itakuwa ni serikali ya upanuzi, wakati huu hatuhitaji serikali kama hiyo. Tunahitaji serikali ambayo ita constrict government expenditure. Pengine baada ya awamu moja ama mbili ndio tena tunaweza anza hiyo safari ya an expansionist government.
Lakini unakiri kwamba kama ungekuwa katika viatu vya serikali kuu kwa ni kwamba hata kama kuna madeni lazima ukope ndio serikali isonge, kwa sababu ukisema kwamba kuna madeni na unaogopa kukopa tena, kuna lawama kesho, kwa sababu kutakuwa hakuna ujenzi wa taifa. Kwa hiyo deni lazima litachukuliwa.
Ni vyema nieleze kwamba ni kweli serikali lazima iwe na madeni, lakini madeni haya yana athari fulani kwa uchumi. Kwa mfano, unapokopa sana ndani ya nchi kutumia treasury bills na treasury bonds, mabenki, na hiyo tayari imeanza kufanyika Kenya hii, mabenki sana sana badala ya kupatiana mikopo kwa wafanyabiashara wa kawaida, wanaonelea ni vyema wapatie mikopo hiyo kwa serikali, kwa sababu serikali imeongeza riba ambayo inalipa kwa treasury bills na treasury bonds. Na serikali inaongeza hiyo riba kwa sababu ina uzito wa kutafuta pesa. Kwa hivyo madeni ni mazuri, lakini kuna madeni ambayo yatafinyilia wafanyabiashara wengine iwaondoe katika ile hali ya kuzalisha mali, kuwezesha nchi iende mbele.
Namuona ndugu yangu Kakaya kuzungumza, naona Mount Na pia Lulu ataka kuuliza swali, lakini labda pengine kakae kidogo nimuulize Manuel kitu afu nije kwako kabla Lulu achukue na aweze kuuliza maswali. Nafikiri unasikia kinachoendelea kwamba madeni yapo na lazima unaweza kuchukua. Hii ni ishara tosha kwamba je, ushuru kwa Mkenya utabakia wa kiwango kile kile ama inaweza fika mahali kakuta kwamba Mkenya atalazimika kutoza ushuru wa hali ya juu ili kufidia yale ambayo serikali anatafuta?
Nadhani tayari tunatozwa ushuru wa hali ya juu sana. Nikiangalia wakati mwingine, wakati naangalia ile payslip, unaona kwamba labda Wakenya wengine wanasema kwani tuko nchi nyingine, kwa sababu wakati mwingi unapata ushuru unatozwa upande wa bidhaa ambazo zinanunuliwa, ushuru unatozwa wakati mtu analipwa, wakati mtu anafanya biashara kuna ushuru. Kwa hivyo nadhani Wakenya wanatoa ushuru, na ile shida ambayo inakuwa pia kwa upande wa ushuru ni kwamba ushuru unalengwa Wakenya wachache ambao wanaonekana kwamba wana uwezo wa kutoa ushuru, kwamba KRA inafuatilia section kidogo sana ya population ambayo wanafikiri kwamba hawa ndio wanaweza kutoa ushuru wa kutosha, lakini ile inaitwa kwa kimombo wanaita tax bracket is supposed to be expanded, kwamba wale watu wengine ambao pia wana mchango midogo midogo. Napenda kutumia mfano sana nikiwa kanisani kwamba zile sadaka za shilingi 50 50 zina maana zaidi kuliko sadaka moja ya shilingi 1000. Kwa hivyo lazima tuwe na uwezo kama wa kuangazia hii ushuru unaweza kupatikana kwa namna gani katika sekta zote. Na nikitolea tu mfano kwa mambo ambayo ulikuwa umeulizia ya uwajibikaji na wakati wa implementation. Kuna mradi, kwa mfano mradi ambao unajulikana kama NARIG, ambao huo mradi unakuja kwa deni kutoka katika World Bank, sijui ni benki ya dunia. Sasa World Bank hii inapeana 80%, serikali ya Kenya inatakana ipeane 20% na kaunti zinatakana zichangie. Unapata kwamba mradi kama huu ni deni, ndio inajulikana ni deni direct, kwamba ni loan ambayo inaletwa kusaidia kwa mambo ya kilimo, lakini wakati unaenda pale kwenye ground kuangalia implementation, kwa mfano kuna kaunti ambayo nilienda ni wakati nafanya uchunguzi kuhusiana na huo mradi, nikapata kwamba wanachukua kuku kutoka mbali, na hii ni kaunti ya Western Kenya, sitaki kuitaja kwa sababu mambo ya siasa sasa. Na wanachukua kuku ambao wanaita improved kienyeji. Sijui kama mmesikia hao kuku, wanasema ni improved kienyeji, lakini improved yenyewe haijulikani imeimproviwa nini, kwa sababu sio kwamba mayai yake ni tamu zaidi au nyama yake ni tamu zaidi. Unapata kwamba hawa kuku wanafanana kuku wa kienyeji, lakini sio wa kienyeji. Kwamba hata wakulima waliniambia, wakaniambia kweli tunaletewa hawa vifaranga kutoka mbali, hatujui kwamba hata wakiwa wakubwa tunawauza wapi.
Umepigwa jeki.
Sasa unapata kwamba huu ni mradi ambao unatumia deni na ile implementation yake ni mbovu zaidi, kwamba hata haina sustainability, kwamba wakulima wanapewa kuku 500 kama kikundi, wakati hawa kuku wanakuwa wagonjwa, hawa wakulima hawana dawa, wanang'ang'ana kula kuku. Nilipata kikundi kingine wanasema tumekula kuku mpaka tumechoka, kwa sababu wanashindwa watafanyaje. Sasa unapata miradi mingine ambayo tunafanya hata katika sekta ya kilimo inatuumiza kwa sababu hakuna utendekazi, uko chini sana.
Maono mazuri, lakini mwisho wake ndio inakuwa ni shida. Tumetumia pesa lakini hatuzalishi matunda.
Na tena hii changamoto ya kusema kwamba sasa kilimo ni shughuli ya kaunti, na ilhali serikali inachukua kwa mradi kama huu ambao uko na mabilioni mengi sana, serikali ya kuu inataka ifanye implementation. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida akiwa pale kwa ground akiwa na shida kuhusiana na mradi kama huu, hajui ataenda kwenye kaunti. Akienda kwa kaunti anaambiwa huu ni mradi wa serikali kuu, akienda kule anaambiwa arudi kwenye kaunti. Kwa hivyo unapata kwamba accountability hakuna kabisa. Na hapo ndio unapata changamoto kwamba hatuna shida kukopa, hata sisi wenyewe tuna madeni, sisi tunakopa, Wakenya wanakopa kila siku. Hatuna shida kwamba serikali yetu ikikopa, lakini wanakopa kufanya nini?
Sema kitu na kinachofanywa ni nini na kinaonekana, sijui.
Labda
Labda ni swali, naona baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanauliza mbona inakuwa ngumu kwa serikali kuanza kuchukua zile wanaita kama concessional loans. Mbona inakuwa ngumu?
Nakuja pale ndio sababu nilimwomba Rashid nafasi kidogo. Shida ya mikopo ya serikali yetu ni commercial loans kwa wingi, zile Eurobonds, zile syndicate loans, zile zinatoka kwa commercial banks hapa nchini na hata kule ng'ambo. Concessional loans, ukiangalia ile tunaita kwa kimombo debt mix ni kidogo sana. Na hapo ndio kuna shida kwa sababu commercial loans, utapata kwamba zile loans zina muda mfupi sana wa kulipa. Hata ile grace period ndio uanze kulipa Ni fupi.
Fupi.
So inaweka pressure kabisa kwa ile tunaita public expenditure. Lazima tulipe wakati huu, hakuna grace period.
Concessional loans ni zile zinatoka kwa World Bank, IMF, nazo zina masharti yake pia. Na zile ni nzuri kwa sababu unapewa grace period nzuri, unapewa muda mrefu wa kulipa. Lakini utapata kwamba World Bank na IMF pia zina masharti ambayo mara nyingi si rahisi kuyatimiza vile vile. Hizi zingine tutakimbia mara moja, tumepewa, tumesonga. Sasa utapata kwamba shida ambayo tuko nayo sasa, tunaanza mwaka huu kulipa principal na interest, riba na ile principal pamoja mapema sana, ndio unapata sasa tunakuwa na ule uzito. Lakini labda kuchangia tu lile swali Rashid aliuliza kuhusu kukopa. Kukopa, kwa maoni yangu lazima tutakopa, kwa sababu lazima tuendelee na ujenzi wa taifa kwa njia moja au nyingine. Shida tu ni kwamba labda waziri na serikali kidogo wataongeza ushuru, lakini tutahitaji tuwe na ile ruzuku kidogo kwa wakulima na sehemu nyingine zile subsidies ziwe zinafika pale. Lakini mwananchi wa kawaida anafaa ajue kwamba anapopewa subsidy ile ya mbolea, ile ya mafuta ya petroli, ile subsidy bado inatoka kwa serikali. Kwa hivyo bado ni ushuru umelipa na inakusaidia tu. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba tulipe ushuru kama
Na kama anavyosema Manuel, wote walipe ushuru, maana kilio cha kwamba wote walipe.
wote walipe ushuru.
Naam.
Alafu serikali ijaribu kufanya restructuring. Tusonge kwa wingi kwa concessional loans kuliko loans hizi za mikopo hizi za commercial.
Na mtakuja katika swali moja Makoa, maanake amezungumza kuhusu miradi akasema kuna miradi mingine na wewe pia ukakiri kwamba mengine ipigwe stop iendelee. Kuna mradi huu wa Lapsset ambao unaojua kule Lamu ambao umeendelea. Mshirika mkubwa pale alikuwa ni nchi ya Uganda. Tulikuwa tunatarajia kwamba pia ataongeza nguvu zake pale ndani. Unajua kilichofanyika. Hakuonesha nia ya kuweza kuwa mshirika katika ule mradi. Mradi ule hatima yake unakuwa ni upi? Sababu pesa tayari zimetumika na tayari tulimtaka aje kama mshirika, maamuzi yake yanajulikana.
Ni kabisa.
Mradi ule unakuwa umepotea.
Ni mradi wa Lapsset ambao umepata hiyo shida, na pia kuna miradi mingine ya serikali ambayo imeanzishwa kwa kutegemea stakeholder mwingine ambaye ana uhuru wa kuingia ndani ama kuondoka. Lakini niseme kwamba hatukuwa tumetarajia kwamba yatakuwa hayo, na kazi moja ya kiongozi wa nchi ni kufanya ile relations na nchi zingine ambazo ziko katikati nasi. Ingawa siwezi nikajua kwa kiundani ilikuwaje, lakini kwa maoni yangu ni kwamba miradi kama hiyo inatuhitaji tuwajibike kama nchi mbili. Kwa mfano kama ni mkopo ambao tunauchukua, mkopo huo ukuwe na kiwango fulani ambacho kinachukuliwa na nchi ya Kenya na kiwango kingine ambacho kimechukuliwa na nchi ya Uganda. Kwa hivyo inakuwa na ugumu fulani kwa mfadhili mmoja ama kwa mhusika mmoja kuweza kujiondoa. Na miradi kama hiyo inaleta shida kwa sababu inahitaji sasa wataalamu waangalie kama mradi huo unaweza ukageuzwa na ukawa wa maana kwa nchi yetu ya Kenya, ama kama haiwezekani kabisa tena mradi huo uweze kusimamishwa.
Lakini rais anajaribu kuweza kuweka kutuma wanadiplomasia tukazungumza na serikali nyingine ili ikashiriki kuendelea na ule mradi ukazalisha matunda zaidi. Na mtakuja tuzungumze mengi, lakini tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Trans Nzoia kwanza.